Ndugu zangu wanasimba wenzangu na zaidi wenzetu waandishi wa habari, kwanza niwatakie heri kwa asubuhi hii, lakini pia niwashukuru sana kwa kukubali kuja kujiunga nasi asubuhi ya leo. Mkutano wetu wa leo kama mnavyofahamu, tunazindua kampeni ya uchaguzi ambao tutafanyika siku ya tarehe 29 ya mwezi wa kwanza. Kampeni yetu hii tunaifanya kwa mujibu wa mwongozo wa katiba na kanuni zetu za uchaguzi. Mbele yenu pamoja na mimi wako wagombea wengine ambao wanaomba nafasi za ujumbe. Uwepo kwao hapa ni kudhihirisha umoja ndani ya klabu yetu, na wala isitafsirike kwamba kuwepo kwao hapa, ikiwa mtu ananichukia mie au hanipendekezi mimi, basi msiwahukumu wagombea hawa wengine. Wagombea hawa wamekuja kujumuika nanyi ili yale ambayo wanaamini wanaweza wakayaeleza kwa umma kupitia vyombo vya habari na hapa mliohudhuria, basi wao watayawasilisha. Zaidi ya hapo, niseme tu kwamba utaratibu tutakaotumia, kwanza binafsi nitatoa maelezo ya awali ambayo nimeshayaanza, alafu nitawaruhusu wao. Pia tutakwenda kwenye session ya maswali. Kama kuna mtu yoyote ambaye amejiandaa kuuliza swali kunilenga mimi, lakini lisimuhusu mtu mwingine, linihusu mimi au lihusu kwenye chombo ambacho bado mimi ni mjumbe bodi ya wakurugenzi wa Simba. Tunajua kuna baadhi ya watu wamezunguka katika maeneo wakisema kwamba wao wametumwa na bodi kuendesha mikutano ya uchaguzi. Mimi ni mjumbe wa bodi na baadhi ya wagombea bado ni wajumbe wa bodi, kwa sababu katiba yetu kama ambavyo wanaitafsiri waitafsiri vizuri, imezuia kuendeshwa klabu kuendeshwa na kamati za mpito. Tafsiri yake ni kwamba uongozi uliokuwepo utaendelea kutumikia mpaka uchaguzi utakapofanyika na viongozi wengine kuchaguliwa. Kwa hiyo bodi tuliomo sisi, Mungu akitujalia uhai, itakwisha siku ya tarehe 29 baada ya uchaguzi kufanyika. Hakuna jambo lolote ambalo limefanyika nje ya katiba. Na hawa wanaojipa mamlaka itafsirike tu kwamba wanajiamulia kufanya mambo ambayo yako nje ya katiba. Katiba yetu imetoa mwongozo sahihi, na katiba hii kwa bahati nzuri au mbaya sijaitunga mimi, imetungwa na wanachama wote wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa kuanza na hayo niwakaribishe sana na niseme tu kwamba tunaendelea kusisitiza, kuhimiza tuwe wamoja. Simba ni klabu ya kila mtu, si mali yangu mimi wala si mali ya mtu mwingine, ni ya wanachama wote. Tunamshukuru sana mwekezaji ambaye tumeshirikiana naye ndugu Mohamed Dewji kwa kiasi kikubwa cha ujasiri ambao wameufanya kushirikiana na Simba kuwekeza fedha na mambo mengine mengi ambayo tunashirikiana kwa pamoja. Ninawashukuru sana wajumbe wenzangu ambao tumeshirikiana kwa kipindi chote ambacho mimi nimeingia madarakani. Ni nadhani bado siku kama 15 au 16 kutimiza miaka miwili. Licha ya kuwa kuna wengi ambao wanatafsiri kwamba mimi nimekaa kwa zaidi ya miaka 4. Mimi nimeingia kwenye kipindi cha kumalizia ambazo sasa hivi ndio zimebaki siku kama hizo kuweza kutimia. Hata hivyo, yote mazuri ambayo yamefanywa na wenzangu, uchaguzi uliopita ulimweka madarakani ndugu Swedi Nkwabi, lakini yeye mwenyewe baadaye aliamua kujiuzulu kwa sababu alizoona kwamba zinamzuia yeye kuendelea kuwa mwenyekiti. Na hata hivyo namshukuru sana, ameendelea kuniunga mkono, kunishauri na tunashirikiana naye kwenye hatua zote. Mechi tunashirikiana naye, timu ikisafiri tunashirikiana naye, kupanga mikakati tunashirikiana naye. Lakini pia namshukuru sana mzee Kaduguda ambaye alikaimu mwenyekiti Na kuja kuchukuliwa na nafasi hiyo na mimi. Tunaendelea kushirikiana naye na yupo kwenye.
Naitwa Asha Ramadhani Baraka, ni mgombea ujumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports. Kwenye katiba ya Simba inazungumza kwamba angalau kuwe na mwanamke mmoja. Kwa hiyo wengine wanaweza kusema genda, lakini haimaanishi kuwa na mwanamke mmoja watu wanaitafasiri vibaya. Naposema neno angalau, haizuii kuwa, ukisoma katiba vizuri ya Simba, haizuii kuwa wanawake wawili au watatu au wanne. Wanaweza kuwa wagombea hata watano, wote wakawa wanawake watupu. Hiyo nitaka tu nieleweshe kidogo, kwa sababu kuna watu bado hawajalitafasiri hili neno vizuri, angalau mwanamke mmoja. Kwa hiyo tunaomba, mimi binafsi naomba nipigiwe kura, naomba kura kwa wanachama wenzangu. Nimefanya kazi Simba nikiwa na wenye viti wa tatu. Nimefanya kazi ya kama mjumbe wa bodi nikiwa na masio watatu. Nimefanya kazi nikiwa na wenye viti wa bodi wawili. Nikisema wenye viti watatu, na maana tulianza na Swedi Mkwabi, tumefanya kazi vizuri kwa maelekezo, na mimi ni mwadilifu. Hakuna kati ya hao wenye viti ukiwauliza atakwambia kwamba Asha Baraka yuko hivi. Wote watakwambia Asha Baraka ni mchapakazi. Nimefanya kazi kwa maelekezo ya bodi. Kila nilichokifanya katika kipindi changu nilikuwa nafanya kazi kwa maelekezo ya bodi na sio vinginevyo. Na kwa maelekezo ya bodi na maelekezo ya wenye viti ndiyo ambayo nilikuwa nayatekeleza. Kwa hiyo yote, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimeyafanya kwa uadilifu, yamekwenda vizuri. Nikisema nimefanya kazi na wenye viti watatu, nilikuwa na Mkwabi, nilikuwa na Kaduguda na pia na Murtaza Mangungu ambaye yuko mpaka sasa hivi ni mwenyekiti wangu na ninamheshimu kwa sababu bado ni mwenyekiti. Na pia nimefanya kazi na masio watatu. Nimefanya kazi na kaka yangu Magori, amekuja, nimefanya kazi na Senzo na nimefanya kazi na Baba. Wote nimefanya nao kazi vizuri, hakuna matatizo. Sidhani kama kuna mahali mlisikia kuna matatizo. Na pia nimefanya kazi na wenye viti wawili wa bodi ya wakurugenzi, ambaye mwenyekiti wa kwanza alikuwa ni rais wetu wa heshima Mohamed Dewji Mo. Nimefanya naye kazi kwa heshima kubwa, na baadaye nimefanya kazi na kakaangu Salim Try Again, naye nimefanya naye kazi kwa heshima kubwa. Na nimefanya kazi na wanachama wote wa Simba Sports Club. Pale nilipotumwa, nilipopewa maelekezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kufanya vizuri na nilifanikiwa. Nilifanikiwa kote, hakuna mahali ambapo nimefanya vibaya. Simba kazi yake kubwa kwa sasa ni kucheza mpira. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye bodi nikabidhiwa timu ya wanawake. Wote mnaijua timu ya wanawake. Nilianza nayo kwenye kambi ya kwanza Buguruni. Na unapokuwa kwenye bodi mara ya kwanza nilikuwa na wanaume watupu, mwanamke nikiwa peke yangu. Sasa inabidi uwe ni strong, uwe unajenga hoja. Lazima uwe na hoja na mashiko. Unapokuwa na wanaume wamezidi namba, wanaume kuanzia 10, 15, 12, wewe mwanamke peke yako, lazima uwe na mashiko, uwe na hoja ambazo zinapeleka mbele klabu iweze kwenda mbele. Kwa hiyo hoja zangu kwanza zilibezi baada ya kukabidhiwa timu ya wanawake, na timu ya wanawake nilikabidhiwa na mwenyekiti wa bodi ambaye mara kwanza kabisa alikuwa Mohamed Dewji. Nimefanya vizuri, nimehamisha kambi kutoka Buguruni kupeleka Tabata Segerea. Nikaitoa Buguruni Tabata Segerea kuipeleka Bunju karibu na viwanja vya kwetu vya Mo Arena. Baada ya hapo sasa hivi kuna watu hawajui Simba Queen wengine wanakaa wapi. Sasa hivi wanakaa Mbweni kwenye nyumba ya kisasa kabisa. Natoka nimekabidhiwa ile timu, nimefanya kazi kwa uadilifu, kwa umakini, kwa sababu nakutana na watoto wanaotoka sehemu mbalimbali, familia mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa pale sio kama mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi, pamoja ni mwanachama wa Simba na ni kiongozi wa Simba na mjumbe wa bodi ambaye nawakilisha timu ya wanawake pia. Nilikuwa ni mwenyekiti wa timu ya wanawake kwa miaka yote minne na nimeweza kuchukua ubingwa.
Naitwa Azizi Mohamed, Au Azizi Ngamwembe. Mimi nilishawahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji chama cha mpira wilaya Temeke TEFA, nikawa mwenyekiti wa SUPTANZA mkoa wa Temeke, Kisuptanza unaitwa mkoa, nikawa mwenyekiti, nikawa mjumbe wa chama cha wachezaji mpira ndio hiyo SUPTANZA ngazi ya taifa. Na nimekuja sasa na nimeona umefika wakati wa kuitumikia klabu ninayoipenda Simba Sports Club, nayoipenda tangu wazee wangu na babu zangu. Na malengo makubwa namba moja ni kudumisha mshikamano katika klabu yetu, na njia ya kudumisha mshikamano katika klabu yetu ni kukaa vikao katika kila jambo letu na tukubaliane katika vikao hivyo. Jambo langu la pili ni kudumisha ulinzi na usalama katika klabu yetu. Lazima ifike wakati tukubali taasisi yetu ya Simba Sports Club ni kubwa, hatuwezi kwenda na taasisi hii tukiwa hatuna ulinzi na usalama katika kambi zetu za wachezaji, katika viwanja na katika maeneo mengine, lakini pia kuwalinda pia viongozi wetu. Kwa hiyo endapo mtanichagua mimi kuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, kitengo hichi tutakiimarisha kuhakikisha viwanja vyetu havichezewi. Nikisema viwanja vyetu havichezewi, nadhani mnanielewa watu wa mpira. Nitaliimarisha hilo jambo. Lakini jambo lingine ni kuzidi kuzijengea uwezo klabu zetu za vijana under 17 na under 21, kuhakikisha baadaye tunavuna wachezaji kutoka na hizi under 20 na under 21 na under 17. Kuimarisha vilabu, kuimarisha timu zetu hizi tupate wachezaji ambao wengine vile vile tunaweza tukafanya nao biashara tukawauza. Jambo lingine la msingi zaidi, lazima tupate rasilimali watu. Na njia ya kupata rasilimali watu ni kubuni mpango ambao tutapata wanachama wengi katika nchi nzima ya Tanzania, kufanya njia nyepesi ya kupata wanachama. Lakini mimi pia nilisahau jambo moja nikumbushe, mimi na elimu ya football management and administration, kwa na utaalamu wa kuongoza huu mpira kiutaalamu kuanzia ndani na nje ya uwanja. Naombeni kura zenu, naombeni ushirikiano wenu. Nafasi ninayoiomba najua ni nafasi nyeti. Bodi ya wakurugenzi ndio moyo wa klabu. Mambo yetu yote ya Simba yanaanzia pale. Kwa hiyo lazima tupate watu ambao wanaojua mchezo wa mpira wa miguu kwa kuutenda, yaani kwa practice, vile vile wamelelewa na wamekulia katika mchezo wa mpira wa miguu ili tupate mafanikio katika klabu yetu. Kuna vilabu vinatushinda mara kwa mara, lakini naamini kabisa kutushinda kwao hivi vilabu si kwa sababu ya mchezo wa uwanjani. Kuna njia ambazo wanatusababisha sisi kutushindia nazo. Sasa hizi njia sisi tunazijua. Kwa hiyo naombeni kura zenu ndugu zangu waandishi wa habari, na ushirikiano wenu ndugu zangu wanachama wa chama wa Simba Sports Club, naombeni kura zenu. Asante sana.